Ushindi wa Yanga kuweza kuvuka hatua inayofuata kukutana na mwana Simba. Bwana, inakuwaje?
Bwana fresh hapa kama kawaida.
Kama kawaida. Bwana, mtani wako leo ameweza kupata matokeo mazuri, ameshinda bao 1-0 ugenini dhidi ya Club Africain, bao ambalo linampeleka katika hatua inayofuata michuano hii ya Afrika. Unaizungumziaje?
Mimi sina cha kuongea zaidi, nawapa tu hongera watani wangu kwa kushinda game hii, kwa sababu walikuwa tunawaombea dua na mimi nilikuwa miongoni mwao walikuwa ambao naombea dua washinde. Kwa hiyo kikubwa tu wapambane.
Uko unaombea dua kweli au unajikosha kwa sababu ameshinda?
Hapana, mimi alikuwa naombea dua, yani tongea natoka nyumbani mimi nasema kwamba Yanga leo anashinda. Na ni muonekano kabisa alikuwa anaonekana kabisa wa Yanga kushinda. Kwa hiyo Yanga kama kashinda basi tumwombee dua tu kwa anapokwenda, ajitahidi afikie level yetu sisi.
Afikie level ya Simba.
Afikie level ya Simba.
Kwa mpira ambao umeuona leo Yanga wamecheza leo pale, unaweza ukawazungumziaje hapa?
Bwana leo mimi nampongeza sana kocha Nabi. Bwana leo Nabi kachezesha wachezaji wale ambao professional kabisa, na kikosi chake ambacho alianza nacho ni kizuri na mpaka alivyomaliza nacho kizuri. Nimefurahi sana Aziz Ki alivyomwanzisha benchi. Kwa hiyo yule ni mchezaji ambao kausoma mchezo na kaingia na kweli kaweka. Basi yote kwa yote, Nabi ongera, Yanga ongera, kikubwa tuangalie mbele huko itakuwaje.
Kwa moto huu ambao unauona wa Yanga ambao ameanza kuchana kimataifa na kikosi chake bora ambacho kinasema ni kikosi bora katika ligi ya NBC Premier League Tanzania hapa, unaiona wapi sasa kwa michuano ya kimataifa?
Maisha yanaenda. Yes. Yanga atakiwa aongeze juhudi tu kidogo. Aongeze tu juhudi kidogo kuelekea kwamba michezo ya kimataifa na michezo ya ligi huko ya NBC ni tofauti. Kwa hiyo Yanga akiwa katika michezo ya kimataifa atakiwa kwanza ajue kutumia uwanja wake wa nyumbani. Yaani kwenye kutumia uwanja wa nyumbani bado hajakuwa concord sana, lakini yani sisi sana sana tunachomsisitiza uwanja wa nyumbani atakiwa yani ajikaze sana. Afaiti kupata matokeo nyumbani, alafu atake ndo ugenini waga inakuwa kazi rahisi sana kuliko yani uwanja wa nyumbani ikiwa unatoka hivi hivi inakuwa haipendezi sana. Kwa hiyo Yanga anatakiwa ongeze juhudi kwenye michuano hii ya kimataifa. Basi yote kwa yote Mungu atatusaidia tutafika mbali. Yanga timu kubwa.
Na mashabiki wengi wa Simba leo walikuwa wanaamini Yanga anatolewa kutokana na matokeo ambayo aliyapata hapa nyumbani dhidi ya Club Africain.
Hiyo inakuja kutokana kwamba Yanga matokeo yake ambayo kayapata nyumbani alikuwa ni mabovu. Kwa hiyo alikuwa tunawapa advantage kubwa sana wale Waarabu, walikuwa wanapewa sana advantage kubwa. So mashabiki tu, hata wachambuzi, watangazaji kama nyinyi, alikuwa mnawapa sana, yani mmewapa advantage kubwa sana Yanga. Nino wapi ya Club Africans. Kwa hiyo kwa kuwa wapo nyumbani wamepewa advantage kubwa, alikuwa kushinda, sema wameshindwa kuchanga karata zao vizuri, wameadhibiwa. Kwa hiyo Yanga tunawapa hongera, warudi nyumbani wajipange kwa nino michezo mingine, wameingia hatua ya makundi, kwa hiyo wapambane. Yaani sisi tunawakubali sana.
Mchezaji ambaye nyinyi mlikuwa hamridhishwi tokea alivyosajiliwa, nazungumzia Aziz Ki. Huyu ambaye mlikuwa mnasema huyu kasajiliwa kwa fedha nyingi, sasa kuna nini ambacho anakionyesha? Huyo huyo ndio leo kawaweka Waarabu kule, kawafanya Waarabu walale mapema leo, kafanya Waarabu mambo yawe zofuri hali kule Tunisia. Aziz Ki huyu unataka umzungumzie Aziz Ki leo kidogo.
Aziz Ki ni mchezaji mzuri.
Umekubali,
Yaani sio nimekubali, mimi nakubali na mpaka alivyokuja kuchezea Yanga mimi alikuwa nakubali kwamba Azizi ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo yani Azizi sio mchezaji wa kubeza. Unapombeza Azizi yani kama unamkosea vile. Azizi ni mchezaji professional. Na ndio maana alivyokuja tu kaingia direct kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Azizi ni mchezaji, yani mchezaji mzuri, yani huwezi ukambeza. Yaani mimi sijawahi kumbeza nino Aziz Ki. Nimevaa jezi yangu lakini Aziz Ki sijawahi kumbeza. Na naipenda sana Simba.
unampigia saluti,
Aziz Ki nampigia sana salute, na sisi wenyewe tulimkosa tu punde, lakini yani kama sio hivyo, kama mambo yakikaa sawa basi alikuwa anakuja kwetu huku.
kumbe bado mnamtamani.
Aziz Ki so Simba tu, timu yoyote natamani kuwa na Aziz Ki.
Ukaambiwa chukua wachezaji watatu pale Yanga uwaingize kwenye timu yenu ya Simba, utachukua nani na nani pale?
Huo mtihani sasa huo.
Wachezaji watatu kutoka kwa mtani wako.
Hapo yani natamani sana Aziz Ki ajechezea Simba. Natamani sana Fiston Mayele ajechezea Simba. Natamani sana Faisal Salum.
Hajachezea Simba.
Unatoa ile cream yote ya Yanga, unaiweka Simba.
Yaani hao watatu ambao umeniambia wewe, yani na hao ndo wachezaji ambao mimi wananivutia nino, yani wachezaji wa Yanga, yani Yanga nzima. Hao wachezaji ndo wananivutia mimi.
Mlikuwa mnajitapa sana wanasema, lakini watu wa Yanga mlikuwa mnajitapa sana kimataifa bwana, ni sisi tu. Yanga hawawezi, leo wameweza. Vipi bwana, ndugu yangu, wamewezaje?
Bahati ya mtende hiyo. Hiyo bahati ya mtende. Kwa hiyo kama wamefanikiwa kushinda ni bahati yao. Mpira nao ni mchezo wa bahati. Mpira mchezo wa bahati. Kwa hiyo Yanga amepata bahati, wameitumia, basi yote kwa yote fresh. Sisi tumewakubali na alikuwa mashabiki wa Simba. Wapo walikuwa mashabiki wa Simba wanaomba Yanga afungwe. Sema sasa ndio hivyo, haijawezekana. Yanga amepata bahati, wameshinda, jamaa amepata nafasi, wamezichezea. Yanga amepata nafasi, wameshinda, wamewazibu. Kwa goli moja ile, yani mtoto mmoja sio mtoto, tunasema ndio basi tu, yani tutazungumzia bahati. Lakini ukija kimpira Yanga amecheza mpira.
Sasa bahati vipi na wakati mpira umepigwa?
Hata mpinzani wao naye amecheza mpira. Ukiangalia mpinzani wao naye kacheza mpira. Kwa hiyo yani wote wamecheza mpira. Kwa hiyo Yanga akapata bahati ya kupata nafasi ile hajaichezea. Kaitumia. Ila jamaa amepata nafasi wamezichezea. Kwa hiyo lazima tuseme kwamba Yanga kapata bahati.
Na Singida leo kumeendaje huko bwana?
Bwana, mimi kuna mchezaji mmoja mpaka dakika hiyo wa Singida yupo hapa ni hajanitoka yani.
Mtani kafanya vizuri, wewe kule unapoteana, unazidi kuangusha pointi.
Bwana, mchezaji wao yule Rodrigo, yule mchezaji kweli, kwa sababu yule ndo katufanya sisi tumepotea pale katikati yani. Mpaka kocha aliamua kumtoa Mkude, na maana alikuwa nino kocha akapotea kweli kweli yani.
Bwana fresh, inakuwaje?
Oh, sorry, babu vipi?
Kama kawaida.